Sasa mimi naomba mnipe sikio muweze kusikia ni kipi kimefanyika tangu mlipomchagua Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko, lakini kwa kipindi cha miezi mitano tu. Nitazungumza haya ya miezi mitano ikiwa mnakumbuka katika mkutano tuliofanya hapa tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka 2017 nilitoa taarifa ya kipi ambacho kimefanyika. Sasa tangu tarehe 16 mwezi wa 3 na kuja na taarifa ya ambacho kimefanyika mpaka kufikia leo hii tunapozungumza mwezi wa 8. Lakini taarifa hii imegawanyika katika kata. Napenda kuanza na kata ya Turwa. Amezungumza Mheshimiwa Zakayo. Moja ni ujenzi wa madarasa 6 ambayo yamekamilika na ofisi kwa nguvu za wananchi wa mitaa miwili, mtaa wa uwanja wa ndege, mtaa wa Mkuyuni, kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 12. Hii ni nguvu ya wananchi na Mheshimiwa mbunge, ambapo amechangia yeye mwenyewe mifuko 30 ya simenti. Mbili ni kumalizika kwa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Buguti, ambapo ni fedha za ruzuku ya maendeleo serikali za mitaa kwa figa au kiasi cha shilingi milioni 13,043. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Rebu kwa shilingi milioni 5. Nne, kumalizika chumba kimoja cha darasa na ofisi moja ya walimu shule ya msingi Buguti kwa gharama ya shilingi 900,864,186,000. Naomba tuende kwenye miundombinu. Kuna ulimwaji wa barabara mpya ya Gimenya Kukiogoma. Barabara hii ni mpya kabisa. Kuna ujenzi wa ofisi ya mtaa wa Gimenya ambapo mheshimiwa mbunge amechangia mifuko 40 ya simenti. Maji, kukamilika kwa mradi wa maji ya bomba matenkini yanayotumiwa na wananchi wa mitaa miwili Lebu Shuleni pamoja, Lebu Center pamoja na mtaa wa Majengo. Tatu, halmashauri ya mji imeweza kuboresha visima viwili vya asili kwa maana ya Gimenya na Buguti. Kata Sabasaba, kukamilika kwa vyumba vitatu vya madarasa shule ya msingi Sabasaba kwa gharama ya shilingi milioni 10. Mbili, kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Mapinduzi la milioni 4,338,000. Tatu, ujenzi wa matundu 8 ya choo shule ya msingi Mapinduzi. Miundombinu, Mheshimiwa mbunge ameweza kufunga taa 2 za usiku zitumiazo sola katika masoko ya jioni Serengeti ili soko la hapa. Jamii na mahusiano, Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia matundubali 6 yenye thamani ya 150,000 mtaa wa Sabasaba. Kata ya Nyamisangula, ujenzi wa choo kipya shule ya msingi Turwa, Mheshimiwa mbunge kachangia mifuko 11 ya simenti. Kukamilika kwa ujenzi wa matundu 20 ya vyoo vya wanafunzi shule ya sekondari Nyamisangula. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Bugosi. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Nyamisangula. Mheshimiwa mbunge pia ameweza kuanzisha ujenzi wa mabweni mawili shule ya sekondari Nyamisangula. Hii ni baada ya kupata ufadhili kutoka TANAPA ambapo ametupatia milioni 30 ziko shule ya sekondari Nyamisangula. Miundombinu, ulimwaji wa barabara za Kibaoni Turwa kwa kiwango cha Moram, shule ya sekondari kwa kiwango cha Moram, kutoka Bugosi sekondari, barabara Starehe Kawawa, barabara Starehe hospitali, majengo makaburini, Migombani Uhuru na Starehe B makaburini, na ujenzi wa karavati 3 za Starehe Mwangaza na Rosoti. Maji, kuboreshwa kwa kisima cha asili cha Mwangaza kwa gharama ya shilingi milioni 15 ambazo zilitengwa kuboresha visima 7 vya asili. Kata ya Ketare, kukamilika kwa vyumba viwili vya madarasa na ofisi moja ya shule ya sekondari Mogabiri. Kukamilika kwa ujenzi wa matundu 8 ya vyoo vya wanafunzi shule ya sekondari Ntaburo. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Mtingiro. Kukamilika kwa chumba kimoja na darasa katika shule ya sekondari Mogabiri. Kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na ofisi 2 za walimu shule ya sekondari Ntaburo. Miundombinu, matengenezo makubwa ya barabara ya Msati Nyamitembe Kongowe kuunganisha kata ya Sabasaba, Mkende na Ketare ambao urefu wake ni kilomita 6. Mbili, ulimwaji wa barabara mpya za Kibumae na Mogabiri Center kilomita 2 na barabara ya Nchalo Nkongole kuelekea Magoma jimbo la Tarime vijijini. Maji, uboreshaji wa kisima cha asili Kituma kutoka fedha zile milioni 15 ambavyo zilikarabati visima 7. 2, kufufuliwa kwa kisima kirefu cha maji cha Kibumae kupitia mpango wa RWSSP ambao ni mpango wa kuboresha visima vya asili, mazingira na afya katika mji wa Tarime mjini. Kata ya Nyandoto, kukamilika kwa vyumba viwili vya madarasa shule ya sekondari Nyandoto. 2, ujenzi wa matundu 8 ya choo katika shule ya msingi Nyagisese. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Nyagisese. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Nyandoto. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa shule ya msingi Nyansurura. Kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na ofisi moja ya walimu shule ya sekondari Nyandoto. Hapo vipi? Mko poa? Mko poa? Bwana Yesu asifiwe. Miundombinu, ulimaji wa barabara za Nagusi, Nyagesese, Nyagesese Bunchari, Kemange Nyandoto Sekondari, Gamasara Kemange, Msege Nyandoto Sekondari, Nyansurura Nyamonkanga na barabara ya Buhemba Nyansurura kuelekea Buswahili kule tunapoingia jimbo la Tarime vijijini. Kukamilika kwa ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa Nguku kwa kiasi cha fedha shilingi milioni 10,080,247. Maji, kufufuliwa kwa kisima kirefu cha maji shule ya msingi Nyandoto. Michezo, Mheshimiwa mbunge kwa kutumia fedha zake mwenyewe ameweza kutoa vifaa vya michezo kwa timu ya Gamasara kwa kuipatia jezi seti moja na mpira mmoja. Kata ya Bomani, kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Buhemba kwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 10. Kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya sekondari Bomani kwa kiasi cha Tanzania shilingi milioni 20. Miundombinu, ulimwaji wa barabara ya Buhemba Tagota Tumwibali ambao una urefu wa kilomita 10.78. Mheshimiwa mbunge ameweza pia kufunga taa tatu za usiku zitumiazo sola katika soko la jioni, soko kuu, ziko pale zinaonekana. Ardhi, najua hili limekuwa ni changamoto kubwa kwamba hatupimiwi ardhi, lakini hivi sasa tunavyozungumza halmashauri ya mji ambayo inaongozwa na Chadema kupitia mheshimiwa mbunge wameweza kupima viwanja vipatavyo 5,000 katika maeneo mawili, kwa maana eneo la Buhemba pamoja na eneo la Nkende, nikizungumzia Nkende shuleni. Wale wananchi wanatokea hiyo mitaa naamini wanatambua hilo. Maji, kufufuliwa kwa kisima kirefu cha maji Tarime Sekondari, kuboreshwa kwa kisima cha asili cha Biambwi. Kata Kenyamanyori, kukamilika kwa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari shule ya msingi Mtauru, kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Kenyamanyori, kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa na ofisi moja ya walimu katika shule ya msingi Machori. Miundombinu, kulima kwa barabara mpya ya Buhemba Tagota Mwibari Kenyamanyori Center kwa kilomita 10.78. Zamani wale ndugu zetu wa Kenyamanyori kuja mjini walikuwa wanalazimika kuzunguka kupita Mogabiri Center, wanateremka kijiweni kuja mjini, lakini hivi sasa Kenyamanyori Center wanapita Tagota, wanaingia Nyamitembe, wanaingia Kenyamanyori Center. Hiyo ni barabara ambayo imelimwa. Tunakwenda kata Nkende. Elimu, kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Magena, kukamilika kwa ujenzi wa chumba kimoja cha darasa shule ya sekondari Nkende, kukamilika kwa ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa katika shule ya msingi Nyamwino. Miundombinu, matengenezo ya barabara Nyamitembe Romoli Kongole kuunganisha kata Ketali umbali wa kilomita 6. Kufufuliwa kwa kisima kirefu cha maji Itebe, kuboreshwa kwa kisima cha asili cha Kemokuru kilichokuwa hakitoi maji mtaa wa Nyamitembe. Ardhi, upimaji wa viwanja maeneo ya Nkende shuleni, kazi imeshakamilika mpaka hivi sasa kama nilivyosema kwa gharama ya Tanzania shilingi milioni 10. Tunakwenda kwenye yale ambayo mheshimiwa mbunge kayatekeleza yeye kwa gharama zake. Naomba hapa tuwe makini tusikilizane vizuri. Licha ya utekelezaji wa ilani ya Mheshimiwa mbunge Esther Nicholas Matiko kwa kipindi cha miezi 5 baada ya kutolewa taarifa ya utekelezaji wa ilani ya Mheshimiwa Matiko kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu kwa kushirikiana na serikali, madiwani, halmashauri ya mji wa Tarime, wananchi wa jimbo la Tarime mjini na wadau wengine, Ifuatayo ni michango ya Mheshimiwa Esther Nicholas Matiko katika shughuli za maendeleo pamoja na gharama zake kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa mbunge ameweza kuchangia mifuko 30 ya saruji shule mpya ya Mturu ambayo thamani yake ni 480,000, mifuko 5 ya saruji mtaa wa Nyamitembe, ujenzi wa darasa shule ya msingi Nyamwino gharama yake ni 80,000. Tipu moja ya mchanga ujenzi wa darasa shule ya msingi Nyamwino gharama yake 80,000. Tipu moja ya mchanga mtaa wa Samalta na Nyarusai kwa ajili ya ujenzi wa darasa shule ya msingi Sabasaba 80,000. Mifuko 20 ya saruji kanisa la KKKT Samaritan 320,000. Mifuko 20 ya saruji kanisa la EAGT Buhemba 320,000. Mifuko 10 ya saruji kanisa la Anglikana Buhemba 160,000. Mifuko 10 ya saruji msikiti mkuu wa Ijumaa 160,000. Mifuko 5 ya saruji ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa Shuleni 80,000. Mifuko 3 ya saruji ujenzi wa kivuko cha Wambula mtaa Rebu Center 48,000. Tundubali 6 mtaa Sabasaba shilingi 150,000. Tundubali 2 mtaa wa Nkende Shuleni 50,000. Tundubali 2 kikundi cha Serengeti Vikoba 90,000. Mabati 8 yenye thamani ya shilingi 216,000 gereji ya Bomani. Hapo vipi? Tunaendelea. Kompyuta moja yenye thamani ya 650,000 umoja wa bodaboda wilaya ya Tarime. Hivi vyote atavikabidhi leo hapa. Kompyuta moja shilingi 650,000 kikundi cha Jipaze Comedian Group. Cherehani moja ya kudalizi yenye thamani ya shilingi 900,000 kwa walemavu wa miguu wanaoshonea eneo la Roman Catholic. Taa za usiku 5 za barabarani zitumiazo sola katika masoko ya jioni Serengeti na soko kuu kwa gharama ya shilingi milioni 15. Naomba nizungumzie hili. Hizi taa mnazoziona zinazowaka hapa, gharama yake halisi ni milioni 15. Lakini katika milioni 15 Mheshimiwa mbunge yeye ameweza kugharamika shilingi milioni 10. Milioni 5 tulipata ni ufadhili kutoka shirika la hifadhi ya jamii PSPF, ambao tunawashukuru sana kwa milioni 5 zao ambazo zilituwezesha kukamilisha hili zoezi la kufunga hizo taa. Lakini haya yote nimeyasoma kwa haraka haraka, umepiga hesabu ni shilingi ngapi ambazo ametoa mfukoni yeye peke yake kutoka mwezi wa 3 hadi leo mwezi wa 8, na maana ni miezi 5. Umepiga ukapata jumla ni shilingi ngapi? Ni hela nyingi. Basi naomba niwaambie, tangu mwezi wa 3 mpaka hivi sasa mwezi wa 8, gharama ya hivyo vyote ambavyo mheshimiwa mbunge amevitoa ni jumla ya shilingi milioni 16,194,000.